Oh yes, ladies and gentlemen, inaitwa Karata Mbili ya Dodoma TV na sasa hivi ni muda mzuri kabisa wa face to face, kwa maana ya kwamba kucheki na yule msanii pia ambaye tuko naye hapa, tunapiga naye story na tunajua mengi kuhusiana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Of course kuna video mpya kabisa ambazo watu wamekuwa wakizitambulisha, na kama ambavyo unaona mwaka 2025 imeanza kwa kasi sana kuhakikisha kwamba kila msanii pia anakuja na video yake ambayo naamini kwamba itakuwa ndio project ya kwanza kabisa kufungua mwaka. And then baada hapo sasa anakuwa anaangalia sasa plan zake zinaelekea vipi huko ambako anakuwa anaelekea. So leo tumpa nafasi ya kuweza kuwa na moja kati ya mshikaji pia ambaye amekuwa akifanya harakati zake hapa hapa Domtown. Anaitwa Pantash na yupo na video yake mpya kabisa. Tutaicheki pia kwa mara ya kwanza kupitia Karata Mbili ya Dodoma TV kwenye Face to Face. Mimi naitwa Benny Beti, shout out kwa wewe pia ambaye sasa hivi unaitazama Karata Mbili popote pale ambapo upo, mtaa wote ule ambao sasa hivi unawakilisha. As long as unaitazama Karata Mbili basi umetisha kinoma noma, na hicho ndio kitu ambacho unastahili kuweza kukifanya yani kila siku, kwa maana Jumatatu mpaka Ijumaa. Oya, kula tano kwanza.
Bwana gongo.
Vyeni vingi.
Kama kawa mzee.
Inakuwaje mzee?
Bwana burudani kabisa.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza unajisikiaje kuja hapa HQ?
Bwana ni faraja kubwa sana yani. Ya faraja kubwa sana kwa sababu ndo fungua mwaka hivyo yani.
Ndio fungua mwaka yani.
Ya.
Ulikuwa unaifahamu hii mitaa ya Miuji? Ulikuwa unajua kwanza kama tumehamia Miuji?
Ya nilikuwa najua ila sasa mtaa nilikuwa siujui. Ya lakini baada ya kuja kuulizia sasa hivi ndo nishaujua hivyo.
Ushaujua
Kwa sababu nyumbani huwezi kupotea.
kabisa.
Ya.
Unapoteaje?
Huwezi kupotea kabisa yani.
Huwezi kupotea. Yes, so tuko naye hapa na nimekwambia tunapiga story, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na video yake mpya kabisa ambayo tutaitazama kwa mara ya kwanza kupitia Karata Mbili Face to Face ya Dodoma TV. Mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka wa aina gani kwako?
Bana ulikuwa ni mwaka wa changamoto kidogo kwa sababu kuna mambo fulani yalikuwa yameingiana, lakini kwa sasa hivi nimeuvuka salama.
Yeah.
Ya ila kuna vitu fulani vinakuja na imani vitakuwa zaidi ya 2024.
Yeah. Kwenye muziki ulikutana na challenge gani hasa au ulipata mafanikio gani hasa kwa wewe binafsi?
Ya mafanikio ambayo nimeyapata ni ile watu kuongezeka, kwa sababu na 2024 kurudi nyuma kule miezi ya katikati kurudi nyuma kidogo kulikuwa na changamoto, lakini baada ya kufikia kuanzia kwa kupambana kabisa naona ndo juhudi imeongezeka pia.
Yeah.
Ya
Kuna namna unaona kabisa umepiga hatua kwenye muziki, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kipo, ndio maana huwa tunazungumza kuhusiana na swala la malengo. Tunaamini kwamba ukianza mwaka unatamani vitu fulani viweze kufanikiwa. So ukivitaja au ukijaribu kujicheki mwenyewe, ukijifanyia tathmini mwenyewe, ulifanikiwa wapi na ulikwama kwenye nini?
katika kukwama nilikwama kwenye kuongeza juhudi ya kutafuta mashabiki, lakini kadri nilivyoendelea kujituma ndivyo juhudi nilivyoona inaongezeka, na mpaka sasa hivi faraja ninayo kwa sababu tayari kuna vitu tayari tushavitengeneza na vishakaa sawa.
Yeah.
Ya kwa hiyo najivunia hilo.
Oh yeah. Unajivunia hilo.
Ya
Ni moja kati ya sehemu ambayo wasanii wengi huwa wanapata tabu sana, wana struggle sana kwenye suala la kutafuta mashabiki. Kwa maana ya kwamba inawezekana ikawa ni kupitia promotion au inawezekana ni kwa mbinu nyingine kabisa. Kwako wewe binafsi, unafikiri mbinu zipi ni sahihi msanii anaweza akazitumia kuhakikisha kwamba anapata fan base ambayo itakuwa inamfuatilia na itakuwa inamsupport kwenye kile ambacho anakifanya?
kitu ambacho nakiona ni kutengeneza ngoma kali, kwa sababu ukishatengeneza ngoma kali ambayo kila mtu itamgusa iwe na isiwe, hapo ni sababu ya wewe kujitengenezea kitu fulani.
Na kwa kuwa unazingatia kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba kila kazi ambayo unaifanya inakuwa ni ngoma kali na mtu akiona anaona kabisa hiki ambacho nimekifanya ni kitu ambacho ni noma, yani kila mtu anasikiliza, hakuna mtu ambaye anakuwa na skip.
Ya nazingatia kwenye mashairi. Mashairi, vina, pia na maneno ambayo nayaandaa, najua hichi mtu akisikia lazima akipende, ndicho nachozingatia hicho.
Oh yeah.
Ya
Na mwaka 2024 pia hukufanikiwa kutoa video eh?
sijatoa kabisa.
Hujatoa video kabisa. Kwa nini hukutoa video?
Ya sikutoa kwa sababu kutokana na familia, kwa sababu bado niko changamoto kwenye familia. Ya tunauguzana bado.
Yeah.
Ya
Kidogo pesa tuna kwenye masuala ya afya kwanza.
tukawa tumedili kule, lakini baadhi ya kuongea na baadhi ya wazazi wakaniambia hebu na mambo yako yaende kwanza.
Yeah.
Katika kunipa ile ruksa nikaona ngoja kwanza nifanye hichi kwanza, kwa sababu mwaka unafunguka, lakini nifungue na kitu kipya.
Kabisa.
Ya kwa hiyo nikapambania hilo kwanza.
Oh yeah.
Ya kwa sasa hivi namshukuru Mungu tayari nimeachia kitu hicho.
Oh yeah.
Ya
Hii video mpya ambayo umeitoa, ambayo sasa wewe ndio umeplani uanze nayo mwaka 2025, si ndio?
ndio.
Kwanza inaitwaje?
Naitwa Sawa.
Inaitwa Sawa.
Ya Mule bana nimezungumzia kumsifia mwanamke kwa sababu ni mtoto ambaye kila mtu akimuona lazima aguswe.
Umezungumzia nini?
Ya, lazima aguswe.
Mtu akimwona lazima aguswe.
Ya, yani kabisa yani.
Audio ulitengeneza kwa nani na video ulitengeneza kwa nani?
Ya, audio nimetengeneza kwa producer anaitwa Kenzo Ramsey na video nimetengeneza kwa director anaitwa Pandu Langa.
Pandulanga.
Ya, na ziko kazi kama tatu hizi nimefanya naye video.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hizo bado zinakuja, ziko njiani.
Okay.
Ya.
Kwenye sawa mpaka sasa hivi tayari sipo YouTube.
Ya.
Umesha upload YouTube.
Ya.
Unaonaje mapokezi yake kwa muda mfupi tu, licha kwamba ndo tunaanza mwaka, unaonaje mapokezi yake, viewership yake mpaka sasa hivi?
Ya, viwazi wake bana nimelizika. Nimelizika, lakini bado nahitaji nilizike zaidi kutokana na watu jinsi wanapokuja. Naomba waongeze spidi kwa sababu bado tuko nyuma. Ndani ya wiki tatu idadi niliyokuwa nayo ni ndogo sana.
Yeah.
Ya, ila kwa jinsi ninavyoona na watu jinsi wanavyoendelea kunifuatilia na imani mpaka baada ya siku kadhaa kuna kitu kitapatikanika.
Oh yeah.
Ya.
Kuna mambo mengi sana kiukweli, na mimi huwa natamani sana kujua kuhusiana na changamoto ambazo watu wamekuwa wakikutana nazo wakati wakiwa wanatayarisha hizi video, au sio? Ukutana na ugumu gani mpaka video inakuja kukamilika? Wakati mwingine inawezekana sisi tuna enjoy tu kuona video, tunaona vixen pale wamependeza, wamenoga na vitu kama hivyo, lakini hatujui behind ni kitu gani pia ambacho kilikuwa kinaendelea. Hebu tupe story kidogo, ni kitu gani, changamoto zipi ambazo zilijitokeza wakati mkiwa mnashoot?
Ya, changamoto ambayo ilitokea kwanza bana, yule dada ambaye nilikuwa nashoot naye, kiukweli bana alikuwa anataka azingue kwa sababu tayari tulishaanza maandalizi, kila kitu kikakaa sawa. Siku tunaenda tushashuti, bado kumalizia, ikatokea changamoto, akasema bana mimi siwezi kwa sababu kutokana na mazingira ya kinyumbani. Ikabidi tustopishe kwanza. Baadaye tukakaa tukayajenga, akakaa sawa, tukamaliza kazi. Tulipokuja kumaliza kazi pia tukachelewa kuachia kutokana na hiyo hiyo huyo dada yani. Lakini bahati nzuri mwisho wa siku yeye mwenyewe akatoa go ahead kwamba iachieni. Kwa hiyo ndo tukaamua kuiachia sasa.
Yeah.
Yeah.
Changamoto zipi ambazo alikutana nazo?
Ya, changamoto ambayo yeye alitupa, kwa sababu niseme kwamba changamoto ambayo alinipa mimi yani ni ile ya kustopisha kazi. Alafu pia alistopisha tusirushe, yani tusiiachie, kwa sababu alishatoa kabisa kwamba kama kuna uwezekano kipande fulani kifutwe. Sasa baada ya kuongea na director akasema kwamba huwezi kufuta kwa sababu kama utafuta inatakiwa ufute nyimbo mzima. Ikabidi nimrudie. Baada ya kuongea naye akaniambia bana, hebu nyinyi achieni. Tukaiachia. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo nilikutana nayo, lakini pia nikaikava ikakaa sawa.
Okay, kipande cha chumbani kilikuwa kina changamoto gani?
Ya, changamoto yake kutokana na mavazi, alafu pia ni mtu ni mgeni. Ya, ni mgeni kwa sababu yale mazingira yalikuwa bado hajazoea. Kwa hiyo kujiachia mbele za watu ikawa ni kipengele.
For sure.
Kwa hiyo wazazi walivyoona vile wakajua kabisa kwamba hapa kuna kitu kimeendelea, lakini kumbe hakuna kitu ambacho kimeendelea kwa sababu pale kwenye kushuti huwa tuna watu wengi sana. Ya, kwa hiyo yeye mwenyewe nikamuondoa hofu, pia akamalizana na wazazi pia ikawa fresh kabisa.
Yeah. Mkawa mmeshamaliza vizuri kabisa.
Ya, tukamaliza na ngoma tukaiachia.
Yeah.
Ya.
Nimeuliza hivi kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wao wanakutana na challenge, yaani umeenda kushoot na video vixen, alafu kumbe ni mke wa mtu au mpenzi wa mtu, wakati mwingine pia pengine hapendi namna ambavyo mnakuwa mna mpo location, unajua eh? So kuna namna fulani hivi kama inakuwa inaleta changamoto na vitu kama hivyo.
Ya.
Umewahi kukutana na changamoto kama hiyo?
Ya, changamoto nakutana nazo, lakini sio kwa mke wa mtu kwa sababu yule pia ni mwanachuo. Kwa hiyo sio ni mke wa mtu, hapana.
Yeah.
Ya.
Oh yeah. Haya, sawa. So mipango yako ikoje kwa mwaka 2025 so far?
Ya, mipango iko mingi sana na wadau wakae tu watulie wasikilizie kazi zinazokuja kwa sababu tayari nishasema kuna video mbili, maana hii ndio ilikuwa ya tatu, lakini video mbili bado hatujaziachia. Na pia kuna audio ndani yake humo.
Yeah.
Vitu vinakuja vingi sana yani. Watu wakae mkao, wasikilizie vitu, wapokee vitu, wa comment huko, wa share huko yani.
Ah, yeah.
Ya.
Mtu akitaka kukutafuta kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, anaweza akakupata kwa jina gani?
Ya, mimi natumia official Pantash. Ya, yani mitandao yote ndio hivyo, official Pantash.
Mtu akikucheki hivyo anakupata.
Ananipata. Ya, yani Tanzania mzima yani, official Pantash pekee.
Yeah. Oh yeah.
Hakuna mwingine tena. Ya, lazima utakutana na nembo ya nijipiga risasi pale mzee. Kwa hiyo yani sio kwamba najua, hapana, kuna sababu zangu kwa nini nimeweka vile.
Ukiwa unamaanisha nini?
Ya, hiyo bana maana yake kwamba hakuna kitu ambacho utakitumia bila kutumia ubongo.
Yeah.
Ya.
Akili fulani hivi umetumia.
Yeah, yaani akili ya kipekee.
Mtu anatakiwa afikirie sana ili kuweza kuelewa hiyo.
Yeah, sahihi sahihi. Ni kweli.
Ah, yeah. Haya mwanangu, mimi nashukuru sana kwa kuja, karibu. Labda kama una chochote kile ambacho ulikuwa unatamani kuzungumza na yule ambaye sasa hivi hapa anakutazama kupitia Karata Mbili ya Dodoma TV, ni kitu gani ambacho ungetamani kumwambia ambacho hujakisema au hatujakizungumza kabisa katika mahojiano yetu?
Ya, kitu ambacho napenda kukisema kutoka kwao au kiwafikie. Bana, kitu ambacho nakipenda sana ni kunipa support kubwa kuliko. Kwa sababu Dodoma ndo nyumbani, Dodoma TV, Dodoma Radio na Dodoma mzima. Hapa ndo nyumbani.
Kabisa.
Wadau, kaeni sikilizeni Dodoma TV, sikilizeni Dodoma FM.
Oh, yeah.
Tuko hapa, wazazi wetu hapa, tusiwaangushe.
Kabisa.
Njooni nyumbani, nyumbani ndo kutamu.
Haina no.
Nyumbani ndo kumenoga sasa. Tupo miuji mzee. Njoo tuangushe madude. Msanii popote ulipo usiogope, acha uoga baba.
Haya.
Dodoma ya kwetu.
Yeah.
Ukiwa muoga huwezi fika popote mzee baba.
Ni ngumu.
Njoo nyumbani baba.
Oh yeah.
Kutana na Benbeti. Ukikosa ramani ni cheki official Pantashi YouTube, Insta, TikTok nitakupa ramani.
Haya.
Yeah.
Hivi vitu vyote ambavyo umevivaa vina thamani gani? Naona unyama kama wote, yani mikono.
Yeah. Bana, hivi vitu ni siri mzito sana.
Yeah.
Kwa sababu mtu anaweza akachukulia ni siri kitu cha kawaida, lakini kuna vitu vingi ambavyo nikisema thamani yake kwa haraka haraka mpaka nitulie sana. Yeah, kwa sababu hivi vitu ni vizito sana.
Bracelet kama zote mzee wangu, au sio?
Yeah. Kama kawa kama unavyoona.
Unyama cha msingi, unyama ukae yani.
Yeah, sahihi, na vimekaa kweli yani. Si unajua unapoenda nyumbani bana lazima ujipange.